Niko hapa leo kuja kumsikiliza mamangu, Mama Samia Suluhu. Kwa kweli nimemwelewa sana huyu mama. Huyu mama ni kama vile ameletwa na Mungu kwa ajili ya wanawake wa Tanzania. Huyu mama ameelezea sana kumkomboa mwanamke wa Tanzania kiuchumi, na kiuhalisia ukimkomboa mwanamke umekomboa jamii nzima. Kwa mimi nimemwelewa Mama Samia Suluhu kumkomboa mwanamke kiuchumi. Kwa Mama Samia ni mama bora sana. Mama Samia oye, kazi iendelee.
Tangu mapema wakiwa wachanga tunawaambia lipi linalofaa, lipi lisilofaa. Pale tunatunga sheria na tunasimamia sheria na tunatekeleza sheria. Kutekeleza sheria ni pamoja na kumuonya mtoto, tekeleza sheria ya kumuonya mtoto kwamba anakuwa akijua kwamba mimi hapa naonywa, haikufai. Kwa hiyo mama, umetekeleza sheria. Kwa msingi hiyo naungana kabisa na Mama Samia Hassan Suluhu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea kwa kusimamia misingi ya sheria kuanzia ngazi ya familia.
Furahi sana kuona Mheshimiwa Rais amewatambua wanawake wa Tanzania, lakini pia amewajali sana na kuona kwamba wanawake ndio walezi wa familia, wanawake ndio viongozi katika familia zetu. Lakini kikubwa zaidi, yeye kawa mwanamke wa kwanza Tanzania kuwa rais. Kwa hiyo ameona kwa mara ya kwanza awaite wanawake ili kukaa na sisi pamoja, kutupa mpango kazi wake. Kwa kweli tulipokuwa tuko huko nje, watu wakiongeongea tu, au watu wengine ambao wanawake ambao wako nje na wananchi wengine ambao wako nje ambao hawajawahi kumsikiliza, unaweza usielewe kwa sababu watu wanaongea mambo ni mengi, wengine wanaongea ongea tu vitu mradi wameongea. Lakini kwa kweli mpango kazi wa Mheshimiwa Rais ni mzuri sana. Ni mzuri sana kwa kina baba na wakina mama. Kwa hiyo hata wanaume msiwe na hofu, kwa sababu tukiita wakina mama na nyinyi mtapata zamu yenu, mtaitwa. Isipokuwa tu tunaamini kabisa anapokuwa mama mbele, mwanaume yuko nyuma yake, na anapokuwa mwanaume nyuma, basi mwanamke yuko mbele yake. Kwa hiyo mimi niseme tu tunampongeza sana Mheshimiwa wetu Rais, kwa kweli ameongea mambo mazuri sana na amesisitiza Mungu akitujalia kwa kadri ya mapenzi yake na akimjalia yeye uzima na afya njema, tumuombee, atatekeleza yote yale yaliyoombwa katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, na yote walioahidi wananchi atayatekeleza kwa kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombee. Sisi wakatisha tamaa huko mtaani tusimkatishe katishe tamaa. Tujue kwamba sisi tunapaswa kumwombea, lakini tunapaswa kuwa wamoja katika taifa letu la Tanzania, tukiwa tunajua kwamba akianguka Mheshimiwa Rais, tumeanguka sisi wa Tanzania, hakuna mtu mwingine. Nchi nyingine zitabaki kutucheka. Kwa hiyo tunapaswa kumwombea, lakini tuwe wamoja kwa umoja wetu, wanaume kwa wanawake, tushikamane tukijua kwamba yeye ametuongoza mbele jemedari wetu, na sisi tuwe nyuma yake kwa umoja wetu, ili tushinde, tuivuke yungwe hii ili
Kwa majina naitwa Janet Elias Mahawanga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa na mkutano na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, alikuwa akiongea na wanawake wote wa Tanzania hapa jijini Dodoma. Sisi tuliofika hapa leo tumewakilisha wanawake wote wa Tanzania. Hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa kweli ilikuwa ni nzuri, inatia moyo na imetuongeza nguvu sisi wakina mama. Kwa mfano, amezungumzia masuala ya afya, masuala ya utawala, masuala ya uongozi, masuala ya kuongezea ujuzi wa kina mama wajasiriamali, hasa katika masuala ya fursa, kuongeza vipato, masuala ya uwezeshaji wa kina mama, na kikubwa zaidi ambacho kimenivutia zaidi leo hii ni Mama Samia Suluhu alipotetea ile ajenda ambayo ilikuwa kwenye mkutano mkuu wa kimataifa, alipoambiwa achague kipaumbele kimoja kwa ajili ya wanawake wa Tanzania, alichagua haki za kiuchumi kwa kina mama. Hivyo amehamasisha majukwaa ya kina mama ya kimaendeleo. Amesema mfuko wa majukwaa yao kwenye ofisi ya Rais upo, atayasimamia, atayalea. Hivyo kazi kwetu sisi kama viongozi kuhakikisha tunarudi kwenye mikoa yetu, tunahamasisha kina mama, tunaweka majukwaa, wakina mama watambue haki zao, watambue masuala ya uchumi, kujiwezesha, masuala ya ujasiriamali, masuala ya ubunifu. Bidhaa za kina mama wa Tanzania zinatakiwa zivuke nje ya Tanzania. Serikali sasa hivi inatusapoti wakina mama, imetutia moyo, imetuongeza nguvu. Kazi kwetu sisi kuhakikisha wakina mama wa Tanzania wanaenda kufanikiwa, kwani sababu hiyo ndio njia kubwa na ya msingi na jukumu letu kubwa la sisi kuzitumikia nafasi zetu. Asante na kushukuru sana.